Kwa viwango vya tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umefanyika baraka katikati ya maisha yetu. Tuhudumie katika ibada hii kwa kadiri ya neema yako, kwa kadiri ya wingi wako, kwa kadiri ya nguvu yako, kwa kadiri ya upendo wa kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho za adui na roho za mpinga Kristo zilizojipanga leo ni tarehe 30, siku moja tu, siku moja tu kuhitimisha na kumaliza mwaka. Mungu, tumepitia katika magumu mengi, tumekutana na adha nyingi, tumekutana na misumbufu mingi, tumepita barabarani, tumepanda magari, tumepanda pikipiki, tumepanda vyombo vya moto, wengine tumeenda kwa ndege, wengine tumeenda kwa meli, wengine tumeenda kwa treni, wengine tumeenda kwa kila namna ya usafiri ulioachilia. Tupe kutafakari vyema namna ya kumaliza mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nawaleta watoto wako hawa waliokuja mbele zako kujidhabihu kwa kumaliza mwaka kwa njia ya kujifunza na kuketi kwenye kiti chako cha rehema katika jina la Yesu. Wabebe na nguvu ya kwako, wainue na uwezo wa kwako, wainue na mkono wa kwako, wainue na wingi wa kwako, wainue na nguvu ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe Mungu, mbele yako hapana makosa. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Mwambie karibu kwenye ibada, karibu kwenye ibada. Hebu mchapie Yesu tena makofi. Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Mpe Yesu. Tuyatafakari katika siku hizi mbili tulizo nazo tunapoelekea kumaliza mwaka huo 2023. Ni wengi tuna ushahidi kabisa wa kutosha kwamba kuna watu miongoni mwetu tulikuwa nao hawapo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni wengi kabisa tuliokuwa nao, lakini leo hii hawako tena. Wengine walikuwa waaminifu kwa Mungu kuliko wewe. Tena wengine walikuwa na nguvu ya Mungu kuliko wewe. Tena wengine walikuwa nuru yake. Ni lazima ujiulize, kama watu wema na waaminifu hawako, waliokuwa wanafanya kazi ya Mungu kuliko mimi hawako, unafikiri Mungu amekuacha kwa sababu gani? Na ndio maana nimesema watu wengi tunapotafakari muda huu, wengine wanawaza sana namna watakavyoimba tarehe 1. Bwana asifiwe. Watu wana nafasi ya kufanya maandalizi ya nyimbo za kuimba tarehe 1, hawana nafasi ya kutafakari kwa nini wako hai na tarehe 1 kitu gani kitatokea. Nataka nikwambie, wako waliofanya mazoezi ya nyimbo kama wewe, lakini tarehe 1 hawakufika. Na wengine hata waliofika hawakuimba. Walijikuta wameamkia msibani, zoezi lake lote limekuwa bure. Kwa tunaposema uwe na muda wa kutafakari, na ndio maana watu wengi wanahitaji hamasisho sana, kwamba tunaomba tukutane, tunaomba tufanye hivi. Hii haiwezi kutusaidia. Inapasa tu kuisikiliza sauti ya Mungu kwa hali ya kawaida anapokuambia njoo tutafakari matendo makubwa ya Mungu kwa pamoja. Tuwe na muda wa kuomba kwamba kama si Bwana aliyetutetea mpaka leo, awepo kunyanyua mdomo wake kwamba sio Bwana. Kama kuna mtu ameishi miezi yote 12, bado siku moja tu, leo ni tarehe 30, bado siku moja tu tuhitimishe huu mwaka, ana uhakika ameenda kwa sababu ya maarifa na nguvu zake, anaweza kunyosha mkono.
Kwetu. Na ndio maana hata ukiwaangalia watu jinsi wanavyojiandaa kwa ajili ya sikukuu za Christmas, kwa ajili ya sikukuu za mwaka mpya, ukiwaangalia namna wanavyoandaa ni kama maisha walio nayo ni ya kwao. Kumbe yuko mtu aliyeshikilia maisha, uione siku hiyo au usiione. Huyu peke yake ndiye aliyestahili kuogopwa. Lakini watu wanajiandaa kwa ajili ya kuondoa aibu kwa watu. Wanaogopa watu watasema nini wasipovaa vizuri. Wanaogopa watu watasema nini watoto wasipokula vizuri. Wanaogopa watu watasema nini wasipotoa sadaka za siku ya kuvuka mwaka. Hawana muda wa kumwogopa Mungu aliye hai kwamba hivi leo namaliza mwaka huu kwa mfumo huu, Mungu ananitazameje? Hawana muda wa kuandaa mioyo yao kwa ajili ya kumtukuza Mungu siku hiyo. Wengi wanaandaa maandalizi ya mwilini na mazoezi ya kufurahisha nafsi zao. Sema amen katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutakuwa na mambo machache tu ambayo natamani tuyatafakari, ambayo nimeyapa kichwa kidogo kinachosema mambo muhimu ya kufanya unapoukabili msimu mpya mbele yako kiroho na kimwili, hasa msimu wa mwaka mpya. Mambo muhimu. Bwana asifiwe. Naongea na watu, Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Si tumekuja kuomba? Sema amen. Si tumekuja kuomba? Na kama tumekuja kuomba, ni lazima tuwe na vitu vichache vya kutafakari. Mambo muhimu ya kufanya unapoukabili msimu mpya mbele yako kiroho na kimwili, hasa msimu mpya, msimu wa mwaka mpya. Mambo muhimu. Narudia, mambo muhimu ya kufanya unapoukabili msimu mpya mbele yako kiroho na kimwili, hasa msimu wa mwaka mpya. Msimu mpya ulio mbele yako hakuna aliye na majibu ni msimu wa namna gani, ni Mungu peke yake. Msimu uliokuja mbele yako utakuwa wa mfumo upi? Mungu peke yake ndiye anayejua. Joyce, msimu ulio mbele yake wa 2024 ni wa namna gani? Sasa kwa kuwa jambo hili ni fumbo usilolijua, ni lazima uwe na namna ya kuusogelea uso wa yule anayeujua, ili akutazame kwa jicho la huruma, namna ya kukubeba katika msimu mpya. Mungu peke yake ndiye ana nafasi ya kumbeba mtu katika msimu mpya. Nafasi ya Mungu peke yake ndiyo nafasi ya kukava mapengo na kila hatari zilizo kwenye msimu mpya na kila baraka zilizo kwenye msimu mpya. Sikiliza, msimu mpya unabeba baraka, msimu mpya unabeba laana. Kwa sababu Biblia imesema wazi, mbele yako kinachokuja, kilicho mbele yako kuna vitu hivi viwili, kuna baraka, kuna laana. Kama msimu mpya uko mbele yako, ujue ndani ya ule msimu mpya kuna baraka, kuna laana. Sema amen. Sema amen. Kwa nini tunahitaji kuwa na muda wa maandalizi ya msimu mpya? Kwa sababu kila msimu unahitaji nguvu yake ya kubeba. Kila msimu unahitaji nyenzo za kuuendea. Kila msimu unahitaji vifaa vya kukabiliana navyo. Unaposema huu msimu ni msimu wa kilimo, kwa wale ambao ni wakulima ni lazima waandae nyenzo za kukabiliana na msimu mpya wa kilimo ulio mbele yao. Ukienda kwa watu wanaolima kahawa, ili kahawa iwe na mavuno mazuri kwa mwaka unaokuja, ni lazima mvua zinyeshe mwezi wa 9. Ile mvua ikisha Ikinyesha mwezi wa 9 inaandaa mmea kutengeneza maua, na yale maua ambayo yanaandaa mbegu, na ile mbegu yani yanaandaa maua yale yanaandaa tunda ambalo ndio litakalosababishwa lichumwe na ifahamike kuwa ni kahawa. Sasa ukifika ule msimu wa mwezi wa 9, wakulima walio na maarifa wanaandaa nyenzo za aina zote. Unakuta watu wameandaa majenereta ya kuvuta maji, wameandaa mafuta ya kuvuta maji, wameandaa nguvu kazi ya kuwasaidia kwamba ikitokea mvua haijanyesha, mtu anawasha mashine ya kuvuta maji kutoka kwenye mto kuyapeleka shambani kwake ili kutengeneza msimu mpya. Sikiliza, ule msimu wa kahawa ili uweze kuleta matunda lazima upokee maji. Ukikosa maji usitegemee muujiza wa kahawa kuita kuzalia. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Msimu wowote ulio mbele ya mtu una maandalizi. Mimi nataka nikwambie, kama mbele yako ni giza, hujui, lakini Yesu anajua. Bwana asifiwe. Niwaambie wapendwa, waliokufa, waliotutangulia hawakujua kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wao wa kufunga mafaili. Kafuata tadayale zao walizoandika, angalia mipango waliokuwa wameiainisha. Angalia, wako wengine walitegemewa na watu, haijawahi tokea. Watu wote waliwekeza mawazo kwao na wanamuona huyu ndio kivuko, lakini ghafla kile kivuko kimekatika. Waliokitegemea hawakujua msimu wa kile kivuko. Kivuko chenyewe hakikujua msimu ulio mbele yake. Uogope sana msimu mpya usioujua. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na msimu mpya wa kilimo mbele yako. Wewe unategemea kulima mahindi na unapanda. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na mpendwa mmoja jana jioni, anasema da, kulima nimelima. Yaani mchungaji, sijawahi teseka na panya kama walionitesa mwaka huu. Bwana asifiwe. Yeye analimia maeneo ya njia ya kwenda Usangu. Anasema kero iliyokuwepo shambani ni panya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya huwezi kujua upande wa pili wanaandaa kipi. Kama wewe unaandaa kuvuna, upande wa pili wanaandaa kukuangusha usivune. Sema amen. Sema amen. Kama unajiandaa kujenga, wa upande wa pili wanaandaa kukuzuia usijenge. Lakini bahati mbaya watu wengi hawanaga muda wa kutengeneza namna ya kuendea msimu mpya. Hawana muda wa kuandaa. Ukiwakuta wakulima walio wazuri, sisi wengine tunaigiza tu. Ukiwakuta wakulima walio wazuri hawanunui mbolea saizi ya kuunga. Sema amen. Sema amina. Yaani wakulima wale ambao wanapataga mazao vizuri hawahangaiki saizi na mbolea. Hawahangaiki saizi na hela za vibarua. Kinachoweza kumwangusha tu ni vibarua, labda zile nguvu kazi, kwa sababu nguvu kazi huwezi ukazitunza. Umeona? Kwa baadhi ya mazao huwezi ukazitunza nguvu kazi. Lakini wako watu wanaokabiliana nayo kwamba hata kama ili nipambane kwenye msimu huu nihakikishe hata nguvu kazi inakuwepo. Wanaandaa madawa, wanaandaa nini, anapanda, anapiga dawa za kuzuia magugu yasije yakaota, anapiga hiki, anafanya hiki, anafanya yote yale ni mapambano ya kutengeneza msimu mpya. Hebu wewe angalia, unawaza sana kuona muujiza wa Mungu. Mwimbaji mmoja akasema mwaka huu usipite Bwana bila kutenda muujiza.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie, muujiza uko kwako, maandalio ya moyo ni ya kwako. Unataka kumwona Mungu? Unataka kumwona Mungu? Unataka kumwona Mungu? Unataka kumwona Mungu? Lazima utengeneze mfumo wa maandalizi ya kumwona Mungu kwenye msimu mpya. Mimi nimeishi kwenye eneo la watu wanaolima kahawa. Niliwaona namna wanavyohangaika. Mvua ikionekana haijaja. Wale wenzangu na mie kwenye maombi hawako, mtaji wa kuleta mvua hawana. Wanaanza kulaani, wanaenda mpaka kutafuta machifu wawasaidie kuomba. Ndipo wanaanza kutafuta wachungaji, hamuombi vizuri, mvua haiko. Lakini wale wanaojua msimu ni wa Bwana na Bwana amewabariki, wanagundua maji yako mtoni. Walishaandaa majenereta, walishaandaa maji. Msimu umefika, mvua haijanyesha, wanaruhusu maji. Na ndio maana wewe unaposema mwaka huu, mwaka huu mgumu, huu mwaka ni wangu, mingine ilikuwa ya shetani. Hamjawahi sikia mtu anasema mwaka huu ni wangu? Ulitaka wewe wa nani? Mwaka huu ni mgumu, mwaka huu haueleweki. Bwana asifiwe. Yaani mwaka huu kila kitu kiko ovyo. Wewe unaposema mwaka huu kila kitu kiko ovyo, kuna majitu yamebeba sadaka ya kumshukuru Mungu. Ni mwaka yaliyojenga, ni mwaka ambao watoto wao wamefaulu mitihani. Wewe mwaka mgumu ni wako. Bwana asifiwe. Yaani sikiliza, hata kama gari lako limeharibika, wewe kwako unaona hii kero na moyo unakuuma, kwa nini gari yangu imeharibika? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini fundi wa gereji anamshukuru Mungu kupata riziki kwa wewe kupeleka gari. Na yeye anaomba asubuhi, Mungu naenda kazini. Sema Mungu naenda kazini. Naomba niletee wateja, maana yake kabomoe magari ya wasio kujua walete kwangu nije nikutolee sadaka. Hivi mnajua siku hizi kuna biashara ya majeneza? Tena wengine mafundi ni watoto wenu, si ndio? Hivi mnajua kuna biashara ya majeneza? Hivi mnafikiri yule wa majeneza yeye haleti maombi kwenye aka kasanduku kwamba Mungu bariki biashara yangu leo iende vizuri? Ili biashara ya majeneza iende vizuri mbele za Mungu, si lazima watu wafe? Mwambie jirani yako, naelewa hiyo. Sasa unaposema msimu mpya ni upi? Sikiliza. Wewe lala usingizi, tunakwambia njoo kuomba. Wa majeneza wako ibadani saizi. Wanashindia hilo jeneza na kuja kuisha usiku. Wanakwambia ni mzigo mgumu. Bwana asifiwe. Sikilizeni nyewe, watu walikuwa na imani. Sisi tunacheza na Mungu, tunamchezea. Wafuatilie wazee wa imani wa zamani, hata wasio mcha Mungu. Wakikiamini kitu walikuwa wanaamini. Mimi na historia moja kwenye kabila langu. Ilikuwa mtu akifia mbali, Bwana asifiwe, wameshindwa kusafirisha, wamezika kule, walikuwa wanatuma mtu kutoka kwenye familia, anaondoka na kamti. Bwana asifiwe. Anaenda kwenye kaburi, anapiga, anasema Joyce, Joyce mara ya pili, Joyce mara ya tatu, twende nyumbani, huku uko ugenini. Basi anaondoka, anaenda anaweka kafimbo kake kwenye begi. Akifika maeneo karibu na nyumbani, ile begi hawezi kubeba. Kwingine kote atasafiri. Akifika maeneo ya nyumbani, kwa mfano labda Ikuti hapo ndio nyumbani, akafika eneo hili la Iyunga kishuka kwenye gari. Ile begi alikuwa anaingiza peke yake kwenye gari. Hata tukwambia nenda kaingize ile begi pale, kainyanyue, hainyanyuki tena. Bwana asifiwe. Mimi na ushahidi yako makaburi mengi ya ndugu zetu waliofia Zambia, waliofia Johannesburg, yako kule yamezikwa, lakini wamezika fimbo. Hiyo fimbo inaheshimika. Itakapokuwa inatolewa mle, haitoki fimbo. Walishampa na shuka la kuifunika. Alipopiga pale, twende nyumbani, huku ni ugenini kwa watu. Imani za wapagani hizo, unaziona hiyo? Unaiona hiyo? Hebu nikuulize wewe, msimu wako mpya ukoje mbele yako? Kama hao wazee wa zamani walijua kabisa kwamba mtu akifa tunaweza kuondoka na cha kwake alichokuwa nacho. Wanakuja nyumbani, wanazika ile fimbo, wanachimba na kaburi kale kama ndani, wanaiingiza kule ndani. Na yani akishafika tu hapo, akashuka kwenye basi, anapiga kelele, watu wananyanyuka, wanaenda kubeba. Unakuta ile begi imebebwa na watu wanne watano, sio kama alivyokuwa anaibeba peke yake kule. Hata yeye ukimwambia nyanyua, hawezi kunyanyuka. Hebu niwaulize, mnafikiri ni nini kilikuwa kinakuwemo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watazame watu hawa wasiomjua Mungu walivyokuwa na imani na maisha yao. Lakini sisi leo hii tunasema tunamtegemea Mungu. Njoo kaangalia vitu tunavyoviandaa hata kwenye matukio yaliyo mbele yetu, kwenye msimu mpya. Mimi nakwambia, kawafuatilia watu leo, hakuna aliye na muda wa kutafakari kwa nini yuko hai mpaka sasa. Hayupo. Ni wachache sana. Wengine sasa wanaandaa madebe ya kupiga, ili ikifika saa 6 waanze kupiga madebe. Nakwambia wako waliopiga madebe wanarudi nyumbani, waligongwa na gari, debe likaondoka na yeye akaondoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nakwambia msimu ulio mbele yako kwako ni giza. Na ndio maana siku moja Yesu akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua msimu ulio mbele yako, usingekuwa unahangaika na hayo unayohangaika. Ungekuwa na kesha kanisani kutengeneza moyo wako kwa ajili ya msimu mpya. Wewe umeendelea kunywa mavidonge ya BP, unadunda mpaka saizi unafikiri ni mavidonge yamekusaidia. Tena wakati mwingine hela zenyewe za kununulia hivyo vidonge unakopewa. Wakati mwingine ni watoto wanatuma. Lakini wako watu wana uwezo na nguvu ya kununua vidonge wenyewe, na wana uwezo wa kwenda kufanyiwa operation mpaka India, lakini walipotea. Wewe umegonga tu, umeenda hapo pa Waroma hapo ukazahanati, umerudi wanakutazama, wamekunywesha na uji, unarudi unatembea mwenyewe, hata gari halijaja kukuchukua. Unaona sasa kahoma kalinipitia. Kumbuka kahoma hako kuna watu kaliwaondoa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu mwaka huu walipiga kelele tu kichwa kichwa kichwa, wakazika. Wewe unagonga panado, unaenda na kopyanga, karibu wateja. Wanakwambia dada fulani, mbona huzuni sasa kichwa kichwa kananisumbua. Lakini mwenzie amepiga kelele yako kwa kichwa kamekuondoa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mtoto wetu tuliokuwa tunahangaika naye jana wakati mnaendelea hapo, kwani hatukuwa naye? Sasa alikuwepo hapo, anafanya kazi hapa, anaongea. Sasa nikasalimia nyumbani kwanza kipindi hiki cha likizo na mimi. Amekaa siku ya kwanza, ya pili kichwa kikaanza kumuuma. Basi kichwa kinamuuma, naenda kumpeleka hospitalini kule kwetu, hawaelewi shida ni nini. Ametoka huyu dogo hapa, amekimbia aende kumchukua, amemchukua, amekuja naye, kwenda naye rufaa. Wanasema kuna jipu kwenye ubongo. Wanajiandaa kumfanyia operation kesho, wanaenda, ameondoka. Unafikiri hakuwa na mipango? Unafikiri hakuwa na mipango?
Wewe kichwa kimekugonga toka Januari, unachechemea nacho. Halafu nasema mwaka huu mgumu. Kuna mmoja juzi ameniambia, mchungaji, mwaka huu mgumu. Nikasema kwako? Sasa mwaka huu mgumu. Nikasema mwaka mgumu ni wa marehemu tu. Kwa hiyo umekufa. Jamani, mimi niwaambie mwaka mgumu ni kwa marehemu. Sema amen. Ukiwa na pumzi ya Mungu, una nguvu ya Mungu ndani. Unakuweje mwaka mgumu kwako? Haijalishi unapitia magumu mangapi. Tuache kuzungumza kwamba mwaka huu ni mgumu. Marehemu tu ndio mambo yamekuwa magumu kwake, ameshindwa kuyamudu. Sema amen. Vijana wetu wanaimba vizuri sana, wanasema hata hayo unayoyaona yapo ni kwa muda tu, yatapita. Wewe weka imani yako kwa Bwana. Japo na wao wametutelekeza kwenye maombi. Sijajua wao wameweka tumaini gani. Acha wafurahishaje wengine. Ngoja ninyi niwaambieni waimbaji wenzangu mlioko humu leo. Acheni kuwa waongo madhabahuni kwa Bwana. Siku nyingi sana waimbaji wanasimama madhabahuni. Mungu akiwatazama anaona waongo na wanafiki wako kwenye madhabahu yake. Watu wengi wanasimama madhabahuni wakiwa waongo, lakini akili yao wanafikiri wanamtumikia Mungu. Ngoja nikwambie, unapokuja kuimba madhabahuni, ile ni sadaka. Umenielewa wapendwa? Unanielewa? Unanielewa? Unapokuja kuimba madhabahuni kwa Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu. Acha ninyi mnavyoiona leo, acha jinsi nyinyi mnavyoitazama, lakini nawaambieni hii ni madhabahu. Siku ya mwisho itasimama kutuhukumu kuwa wakosa. Hujawahi ona mtu anakuja kuimba madhabahuni anasema nimemuona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana, lakini akitoka nje anakuambia yani maisha magumu sana. Lakini alipokuwa ibadani alikuwa anasema nimemuona nani? Mungu. Hujawahi ona watu wanaimba wanasema njoo kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Yeye anakulipia mpaka madeni yote, alimaliza pale msalabani, alimaliza madeni. Hivi wale wanaoimba hawana madeni? Unafikiri mbele za Mungu, Mungu anawatazamaje? Ni waongo, ni watumishi? Yote alimaliza, alimaliza. Wanacheza step, wanaangalia na mbinguni ni kama Yesu alimaliza kweli. Wafuate tu kidogo, wakishatoka eneo hilo unakuta ndani mwao wamejaa majuto na manunguniko na maumivu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mnaokwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, unaujua msimu mpya? Msimu mpya unaujua? Mimi nataka nikuhakikishie, anayejua msimu mpya kwako ni Yesu peke yake. Unaweza ukakosa shukurani ya kusema mwaka huu mgumu, Mungu akaamua kuonyesha mwaka unaokufuata, akuonyeshe ugumu wa mwaka huo. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja, akasema, baba, mwaka huu haueleweki. Nikasema kwa nini haueleweki? Akasema yani kwenye biashara, oh, mwaka huu mgumu sana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nikamwambia mwaka huu mgumu sana. Akasema yani unaenda kazini umejitahidi sana unapata hela ya kula tu. Yaani kodi zenyewe tunapambana, tunapambana, wakati mwingine unaweza kaenda kuuza kitu kingine kwa ajili ya kodi. Nikamuuliza kile ulichouza ni cha kwako?
Mpaka kikalipa kodi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, mara nyingi huwa tunaisigi mwaka ni mgumu. Ni kwa sababu gani? Hatukutaka kutengeneza na Mungu ili Mungu atuingize kwenye mfereji ya msimu wa mwaka unaokuja ulivyo. Unajua kila mwaka una mfumo Mungu aliyokuandalia kuishi. Mungu hataki kuishi kama vile ambavyo uliishi jana. Utajizoea, utajua ni nguvu zako. Sema amen. Jamani, sema amen. Kama mwaka jana biashara ilichanganya, ulilipa kodi za nyumba, ulilipa kodi ya chumba cha biashara, ulilipa mapato serikalini vizuri, ukalipa na ada kwa watoto vizuri, na watoto wakapata na walimu wa ziada vizuri kwa ajili ya biashara yako. Mungu hataki uinue biashara, ana msimu mpya wa mwaka unaokuja. Tunaposema tunataka tumuombe Mungu atusaidie, tunataka Mungu atusaidie kutuelekeza njia sahihi alizotuandalia kwa namna atakavyoishi mwaka unaokuja. Kwa nini hatujui tutaishi kwa mfumo upi? Hujawahi ona wapendwa, ulizoea kufanya hivi, ulizoea kufanya hivi, ghafla unashangaa ule mfumo uliokuwa unatafutia hela umegoma kabisa. Unafanya hili na hili, baadaye unaanza kuhisi tumekuwa wengi. Hapa nilikuwa na meza peke yangu, sasa ziko meza 10. Yaani akili yako inaanza kuhisi kwamba walioongezeka wale wenye meza wengi ndio waliopunguza wateja wako. Nakwambia wale walioongeza wana wateja wao na hawajapunguza wateja wako. Na angalia na watu pia wameongezeka. Yaani hata walioongezeka kupanga ni wengi. Sema ameni. Waliohamia ni wengi. Kwani hapa kwetu hapa zamani palikuwa na maduka hayo unayoona, si kalikuwepo kwa ushirika tu pale, mlikuwa mnapanga na foleni. Ukiwafuata wale wa ushirika watakwambia maduka yaliongezeka, biashara ikaharibika. Wakati wenzio katika biashara tu iliyopo leo wanajenga majumba ya tofali, wanajenga magorofa, wananunua na nini, wanafanya hiki na kile. Sikiliza, msimu hauko mgumu, umefichwa ni kwako tu. Wewe hukujua namna ya kukabili msimu mpya. Kila msimu una baraka zake, una njia zake, una milango yake. Sema amen. Sema kila msimu una baraka zake, una njia zake, una mifumo yake. Kuna watu mwaka huu wameteseka sana, mwakani watacheka. Kuna watu mwaka huu walikuwa wanacheka, mwakani watalia. Sasa ili tuweze sasa kuenenda na mifumo aliyoikusudia Kristo kwetu, ni lazima tufanye mambo machache yafuatayo. Jambo la kwanza, unapokabili msimu mpya, jizoeshe kuomba toba kwa ajili ya mwaka unaomaliza, kwa ajili ya msimu unaomaliza, katika yale ambayo yalikupelekea kukosa ushirika wa Mungu kwako. Naomba nyanyua kichwa. Kila kitu unachokiona kilikuwa kigumu kwako, usifikiri kile kitu kilikuwa kigumu, isipokuwa wewe ulikosa kujua namna ya kuishi kwenye kile kitu nyakati. Hukujua nyakati, hukujua msimu wa baraka ya wakati ule, wa majira yale. Yaani shida tunaishi maisha magumu ni kwa sababu hatujui msimu huu natakiwa niishi kwa mfumo upi. Hata nikikuuliza leo, nani anajua msimu wa mwezi wa 12 atakuishi? Unajua ukitaka kuijua misimu ya Bwana, kuna watu mko hapo nashangaa. Kuna miaka yote tulikuwa tunategemea mfumo fulani wa kupatia fedha kwa ajili ya kutatia matatizo. Unashangaa ghafla ule mfumo umefunga na hakuna mlango, lakini unashangaa kuna kitu umekifanya kimekuvusha tena pale. Ila Mungu kiboko. Jamani, hamjawahi ona kitu cha namna hiyo? Hamjawahi ona kitu cha namna hiyo? Kuna mtu alizoea kila mwaka ikifika mwezi wa 11 Wateja wa mchele wanafurika. Bwana asifiwe. Unashangaa yule aliyekuwa anakuja kubeba magunia mengi anakupitia pale anasema, mnaendeleaje na biashara? Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusaidia. Yaani hata mimi mwaka huu Mungu alinipa na kawazo. Nilienda kamsamba nimepata hata gunia tu 5. Asante kwa maombi. Kumbe wewe ndiye aliyekuwa anabeba magunia 5. Msimu kwako umekwepa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unashangaa waliokanunua kwako na wao wamejumua tu vipeto, wamerudi nato. Haleluya watu wa Mungu. Lakini haleluya watu wa Mungu. Lakini unashangaa alikuja mama mmoja akasema, dada, unauza maharage? Namwambia siuzagi. Kwani kuna nini sasa? Kuna mamangu mmoja yuko kule kijijini ana gunia 6. Bwana asifiwe. Ameniambia nimtafutie mteja. Mimi sasa sijui wateja wa maharage. Unamuuliza anauza shilingi ngapi? Sasa ngoja nimpigie simu. Eti mama, hayo maharage tunauza shilingi ngapi? Anakuambia debe 25 tu mwanangu, hata wakiniongezea hapo kidogo. Wewe unaenda kuuliza wa maharage wanauza eti maharage shilingi ngapi? Hapa mjini 45,000. Bwana asifiwe. Unakurupuka unaenda kubeba yale maharage, unayaleta, unafika tu nayo unasema, yaani una mzigo wa maharage yamepanda bei na waka moto 50,000. Bwana asifiwe. Mpunga kule kila mtu anao, lakini Mungu kwa sababu ulimuhitaji kwamba Bwana, msimu huu ulio mbele yangu siwezi kuvuka bila wewe, naomba miongozo ya kwako, ndiye aliyekuletea ule mfumo mpya kwamba mwakani mwanangu utaishi kwa maharage. Ndio unashangaa tunasema sijawahi uza maharage, ila mwaka huu amenilipa. Amesahau na mpunga. Anaanza na shamba na yeye anatafuta na mashamba ya kulima. Analima maharage. Haya tusiseme yanayokuja mbele, si ndio? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta kipindi kilichopita cha Christmas tumejifunza sana somo la kumshukuru Mungu anapokuvusha kwenye eneo fulani. Hata wakati mwingine Mungu akikufanyia biashara ya surprise ambayo hukutegemea, kamjengee Mungu madhabahu kwa ajili ya ile biashara, atakuletea mifumo mpya kila mwaka. Umewahi sikia kuna watu wanaita wana machale? Wanasema mama fulani ana machale. Nyie mmejumua mipunga mmejaza kwenye godown, anasema mimi moyo haujanisukuma mwaka huu kwenye mpunga. Mnashangaa tu. Analeta tu maharage, analeta tu maharage, analeta tu maharage. Anakwambia nimetunza gunia 20 za maharage. Kwa nini? Mimi niliamua tu, nilisukuma. Unasikia gunia debe moja la maharage 64. Mpunga 32. Wewe ulijumua 35. Mnaanza kusema mama fulani ana machale. Hamjawahi sikia kitu hicho? Alitulia namna ya kukabili msimu mpya. Sikilizeni watoto wa Yesu. Msimu mpya hatuukabili kwa step. Msimu mpya hatuukabili kwa kupamba nyumba. Msimu mpya hatuukabili kwa mavazi. Msimu mpya tunaukabili kwa toba. Mwambie jirani yako tunaukabili kwa toba. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ili mambo yako ya rohoni yafanikiwe na unamhitaji Bwana ahusike kwenye msimu mpya, lazima ujifunze kujitengenezea mazingira ya toba. Toba peke yake ina nafasi ya kumleta Mungu katikati yako. Toba peke yake ina nafasi ya kuleta uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Toba peke yake ina uwezo wa kuvuta nguvu za Mungu zikakaa karibu na wewe. Wewe njoo kanisani, nenda kwenye vikundi vyetu. Hata kama utakikuta kuna kikundi kinawaza kumshukuru Mungu. Hata kama kuna kikundi kinawaza kumwimbia Mungu, Kuna kikundi kinawaza kumwomba Mungu. Wewe nenda tu, kama utakuta kuna mtu ananyuka anasema jamani, tumefika hapa kwa neema. Hebu tusihangaike na step. Hizi kama ni step tumepiga mwaka mzima, zimetuletea nini? Hebu twende mbele za Mungu kwamba Mungu asante. Hata tulimoharibu kupiga step ulitubeba. Kawaangalie kama watu wako wa namna hiyo. Walimu sasa ndo wamekaa beki. Anaandaa kikosi, anasema naandaa kikosi. Yaani ile tarehe moja, nahitaji, anaambia, anawahamasisha kwa yake. Tunahitaji kwa yetu ikafunike, ikafunike, ikafunike ibada. Hata mchungaji akafurahi, kwa yetu ikafunike. Wewe, sisi tunataka Roho Mtakatifu atufunike. Wewe utufunike na nyimbo zako. Ndio wanakuja na uniform mpya. Wananesa anakuja, wadada wameenda saruni, hata ambao hawaendagi. Hata wasiopaka wanja wanapaka wanja kwa msimu mpya. Wanakuja mbele za Bwana na msimu mpya. Hatuendei msimu mpya kwa wanja. Hatuendei msimu mpya kwa kwenda saruni. Hatuendei msimu mpya kwa kuimba. Hatuendei msimu mpya kwa kuvaa vizuri. Tunauendea msimu mpya kwa toba na unyenyekevu mbele za Mungu, kwamba Bwana Yesu, hata hapa tulipofika ni huruma yako tu, hatukustahili. Ni huruma yako tu Mungu. Sasa waambie watu njooni kwenye maombi. Nawaambia kabisa, kuna mtu amenipigia simu, mchungaji, mwaka huu hauna maombi. Wamezoea miaka yote mimi napelekaga tangazo redioni. Nimeambia ninayo. Mbona hamjatangaza? Tungekuja. Nikasema mnakuja kufuata redio, mnanifuata mimi. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa na huduma ya maombi, mnataka kuomba kitu, sio kila kitu cha kualika watu waje wengi. Sema amen. Jamani sema amen. Jamani sema amen. Unaweza ukafikiri watu wamefurika, wamekuja kukutana na Bwana, kumbe wamekuja kukuangalia wewe. Kumbe wanakufurahisha. Acha kila mtu anayejua na endeje kwenye msimu mpya ajilete mwenyewe kwa miguu yake na hofu yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwenye msimu mpya na makundi ya watu wengi. Tunaenda kwenye msimu mpya na roho zilizotakaswa. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina. Jambo la kwanza, ukitaka msimu mpya Bwana akuonekanie kwa njia za kwake zilizo hodari na baraka tele za rohoni na mwilini. Umuone Mungu katika kuimba, umuone Mungu katika kuabudu, umuone Mungu kwenye biashara yako, umuone Mungu kwa watoto wako, umuone Mungu kwenye nyumba yako, umuone Mungu kwenye biashara yako. Ni lazima jambo la kwanza utafute kutengeneza mahusiano na yule aliye na hatima ya msimu mpya. Aliye na hatima ya msimu mpya ni Mungu tu, wala sio mwalimu wa kwaya. Acha watishie na step, lakini hana msimu mpya. Hivi hamuonagi wakati mwingine walimu nao? Bwana asifiwe. Hamjawahi ona hata walimu nao misimu mipya inawaendeaga ovyo? Hamjawahi ona? Naongea na watoto wa Yesu. Hamjawahi ona? Hivi mnafikiri shetani anaogopa kwamba wewe ni mwalimu wa kwaya? Eti na msoko. Shetani anakuogopa kwamba wewe ndio kwaya leader, ukishika kafimbo. Unaweza ukashika kafimbo hapa na dhambi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, shetani haogopi kuimba kwetu. Shetani haogopi maandalizi yetu. Shetani haogopi mavazi yetu. Shetani haogopi kujiandaa kwetu. Na ndio maana wengine kwenye sikukuu hizi za mwaka mpya wanaondoka na nguo nzuri, wanaondoka wamepaka na wanja, wanarudi jioni hamna meno. Hamjawahi sikia?
Bwana asifiwe. Juzi kwenye mtandao walirusha picha jamaa mmoja katandikwa, wanasema ndio sherehe ya Krismasi imeanza kwa mfumo huu, na jamaa wamemtandika huku, wamemshona hapa, mdomo umeenda huko, wamemshona. Yaani nawaambia hivi, unajua kwenye sikukuu za mwaka mpya watu wanakufaga kwa ajili ya starehe. Hivi muulize yule mtu ulichofurahia nini? Bwana asifiwe. Niwaambieni watoto wa Yesu, tusipojifunza kukaa kwenye toba na unyenyekevu mwingi, kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe na ushabiki tu. Unajua tarehe moja imegeuka saa hizi utafikiri ni Simba na Yanga. Bwana asifiwe. Si mmeona wachezaji wengine wanakufa eti timu imefungwa. Uwanjani hajawahi enda, hata Mbeya hapo wakija kucheza haendagi. Uwezo wa kuingia uwanjani hana. Lakini yuko nyumbani kwake anaangalia ka TV, pa timu imefungwa. Anaacha watoto wamekosa ada. Anaacha mke wake amekosa mume. Hivi unafikiri ukienda mbinguni utajibu nini? Ukiona ushabiki umeanza kukamata katika vitu visivyo vya msingi, wakati mwingine fanya zoezi la kukiacha. Sema amen katika jina la Yesu. Jamani, sema amen katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa msimu mpya tunauendea kwa toba. Kwa naomba jizoeshe kuomba toba kila wakati. Na hata wakati kwenye maombi yetu ya siku ya leo tutakuwa na maombi kadha ya toba ambayo tunaenda kuyaanza hivi karibuni. Uandae moyo wako kwa toba. Amini kabisa inawezekana. Yako masanduku yaliandaliwa na watesi wako kwa ajili yako. Yako majeneza watesi wako walitegemea utaondoka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, usipojiandaa kutengeneza na Mungu, nakwambia fundi wa majeneza anajiandaa kutengeneza na Mungu. Na Mungu anawajibu wote wenye haki. Wajeneza akiwa na haki atamjibu. Sasa ili wajeneza awe na haki na anaende kwenye jeneza waovu, kasome Biblia. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mmoja asome kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 5. Tunaingia kuomba. Zaburi ya 32 mstari wa 5.
Zaburi imeandika, nalikujulisha dhambi yangu,
Ndio. Sema nalikujulisha dhambi yangu. Naongea na watoto wa Yesu. Sema nalikujulisha dhambi yangu. Endelea mwanangu.
wala sikuuficha upotofu wangu.
Sema wala sikuficha upotofu wangu.
Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana,
Sema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Ndio.
nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Asante sana. Wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Sikiliza, unapokabili msimu mpya, usiende mbele za Mungu kama mwenye haki. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama, sema tukiziungama. Nasema na watoto wa Yesu, sema tukiziungama, yeye ni mwaminifu. Nani anafahamu huo mstari niliousoma? Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani mwetu. Amen. Na ndio maana mtumishi wa Mungu huyu mwimba Zaburi anasema Mungu, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha uovu wangu. Sema amen. Unapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya msimu mpya, usiende kama mwenye haki, nenda na unyenyekevu, mwambie Bwana, niko hivi, sio kwamba nilifanya jambo lolote la maana kwako, ila ni huruma yako tu. Nimefanya maovu mengi kuliko mema. Sema amen. Sema amina katika jina la Yesu. Unaanza kutubu nini mbele za Bwana? Jambo la kwanza kwenye toba ni lazima uwe na roho ya kukiri wazi kwamba hujamzalia Mungu matunda ipasavyo. Kitendo cha kutokumzalia Mungu matunda, hiyo ni dhambi. Hata kama hukuzini, hata kama hukuiba, hata kama hukusengenya, hata kama hukugonganisha watu, lakini kile kitendo cha kutokumzalia Mungu matunda tu kwako, hiyo ni dhambi. Na kila ambaye ameshindwa kuzaa matunda mbele za Mungu, Biblia inasema kila mti mbovu usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Sasa angalia, unajiandaa kusherekea mwaka mpya. Je, umepima kazi ya Mungu ulivyofanya kwa mwaka 2023? Unaona ina haki ya kwamba wewe upeperusha na bendera za kushangilia? Ukigundua hukutenda kwa ukamilifu, hukumzalia matunda Mungu, jambo la kwanza, ili Mungu akuvushe na kukupa nguvu mpya, lazima utengeneze. Lazima umwambie Bwana, sikufanya kweli. Sema amen. Sema amen. Nimesema hivi, tunaukabili msimu mpya kwa toba. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tunapoukabili msimu mpya kwa toba, ni lazima tuukabili msimu mpya kwa toba katika yale ambayo hatukufanya kama inavyotupasa wajibu wetu kwa Mungu. Lugha ya kibiblia inasema hatukumzalia Mungu matunda. Na kila mtu usiomzalia Mungu matunda, Biblia inasema huo mti unastahili ukatwe. Na ndio maana tunasema ni huruma za Bwana kwamba hatujaangamia. Hebu niwaambie, ni nani katikati yetu ana ushuhuda wa kutosha kwamba mwaka huu amechapa kazi ya Mungu kweli? Hata kama Yesu atakuja hapa ataonyesha matunda aliyozaa kwa Kristo. Kwamba Bwana umeniweka kwa mwaka huu, nimefanya kazi yako kwa ujasiri namna hii. Angalia watu niliowaleta kwa Yesu. Kuna watu mwaka mzima unaisha hajawahi hubiri mtu hata huyu. Hata yeye mwenyewe amepoteana ibadani. Mimi nawaambia, nataka nikuulize wewe hapo uliyeko kwenye ibada hii, umehubiri watu wangapi kuwaleta kwa Kristo? Hamnielewi? Ngoja tusome. Ngoja tusome mstari usikilize. Ngoja tusome. Hebu fungua Mathayo. Mathayo sura ya 7. Naona uko umechelewa. Mathayo sura ya 7. Kuna aliyefungua? Mathayo sura ya 7. Mstari ule wa 19. Sikiliza Biblia inavyosema. Mathayo sura ya 7 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Labda nianzie mstari wa 16. Nianze ule wa 17. Anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa, sema kila mti usiozaa unakatwa. Hebu angalia matendo yako, ndio matunda mbele za Bwana. Umefanya nini mwaka huu ambayo una uwezo wa kusimama hata mbele za Mungu kwa haki? Ukijua hakuna jambo lililofanya, ndio maana nakwambia unapoukabili mwaka mpya lazima uende kwa toba. Toba ya kwanza, Mungu nisamehe, sikufanya kazi yako vizuri. Hamna mtu niliyehubiri, nilikuwa nashughulika tu na maembe kuuza. Kila kukicha ulikuwa unawaza tu kibandani, kibandani. Kila siku karibu kibandani. Ukijitahidi kwenda kanisani umekuja kuimba manyimbo kwenye kwaya.
Na kwa akisema tuanze maombi unatoroka, unaenda kwanza kibandani, ukijua maombi yameisha ndio unakuja. Tuna watu wa ajabu kanisani. Kuna mahali tulikuwa na waimbaji fulani kwenye kwaya, walikuwa wapiga magitaa. Wakishatoa gitaa wanaenda kuotea jua nje. Kingine chote kinachoendelea ibadani hana mpango nacho. Wakisema kwaya fulani ndio wanasema alo alo. Ndio naona wanakuja, wanatoa na jasho. Anasema. Alafu mwingine akishacheza step, akasorosoro pala kaimba kaimba, akishamaliza anaenda kufuta jasho, anaotea jua, anasubiri wimbo mwingine. Huyu maana yake rohoni kwake anajiambia hivi, yeye amekamilika, anawahubiria ninyi wenye dhambi. Ndio watu tulionao kanisani hapa. Msifikiri kila unayemuona anaimba vizuri kanisani ametengeneza na Mungu. Wengi ni maadui wa Mungu mno. Mungu angefunua hapa, ungeona vituko. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Hebu angalia umemtumikia Mungu, umezaa matunda yapi? Wengine wanasema tumepambana mwaka huu tumenunua vyombo. Anafikiri amemtumikia Mungu. Eti kununua magitaa wamemtumikia Mungu. Sawa, inawezekana. Lakini je, unataka kuniambie Mungu alikuandaa mwaka huu kununua magitaa? Bwana asifiwe. Mwingine anasema tunamshukuru Mungu mwaka huu nimefanya kazi ya Mungu kubwa sana. Tumejenga choo cha kanisa. Hicho choo mbinguni kipo? Kakiulize choo kile kama kitaenda mbinguni. Yaani Mungu atapokea uchafu. Unajua kuna vitu tunajitutuma navyo, tunafikiri tu ndio inawezekana ulimtolea Mungu sadaka kwa mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema umepotea. Haleluya watu wa Mungu. Usibebe hiyo kama ndio ajenda. Sikiliza, Mungu anachotaka kukiangalia kwanza. Kwenye moyo wako kuna mwazimisheje Bwana? Umebeba vitu gani vya ushuhuda ambavyo vimewavuta wengi kwa Yesu? Mwingine anasema mwaka huu Bwana ametenda. Nimekumbukwa. Amekumbukwa nini? Sijawahi pangwa mara nyingi kuongoza ibada. Nimepiga mapigo mwaka huu. Kaulize mbinguni, walikuwa nayaona hayo mapigo. Unaweza ukafikiri umemtumikia Bwana, kumbe kuna wengine walikwazika kwa ajili ya mapigo yako. Tumempa wimbo wa 3, ameenda kupiga 4 kwa 4. Wewe unajitukuza umemtumikia Bwana, kumbe uliwapotosha wenzio. Wana hasira na wewe, wanamlaumu na kiongozi, naye kiongozi mwe anawafariji wapendwa, tunainuana vipawa. Wanasema wakainuliane huko kwenye mitaa yao. Sio kuja mbele ibada ya ushirika ndio anakuja kuinua vipawa. Alafu wewe moyo unasema mwaka huu nimemtumikia Mungu, nilipata nafasi, nimesolo mwaka huu, nimesolo. Kila wimbo walikuwa wananipa mimi. Juzi paka nimesema walimu hao wanao inabidi tuwachunguze. Tukiwa na matukio wanatuletea watu wa kuanzisha wengine. Tukio likiisha tunabaki na wakwetu wale wale wabovu. Hawa walimu nao tuwachunguze. Tukiwa na tukio zuri wanaleta wa kutoka Ulaya. Nini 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 nini. Tukio likiisha tunabaki wale wale sauti zilizopinda. Mimi mchungaji nimekuwa na mashaka. Sina futo koromage wenyewe twendage mbinguni na sauti zetu hizo hizo. Kuliko tunakuja tunaletewa viini macho siku moja hamna kitu. Unawakia unasema wale vijana walioanzisha mbona wimbo umeimba ovyo, kumbe aliimba mwingine wa matukio. Sasa wakujua tukio lipo, wakijua lipo ndo wanaenda uje uje kesho tuna wageni. Uje. Mumefanya mazoezi mwezi mzima, kana kuja kingine mwalimu anakaa pa mic hapo hapo. Na nyewe walimu nyewe muwe na upendo, muwe mnaangalia wenzenu tumeteseka. Mwezi Kuna vituko, kuna watu wanaitwa mastaa. Mnachanga nauli, yeye hata nauli hana mawazo. Kazi yake ni kuwatishia viongozi, sijui kama nitaenda. Mmepanga Dar es Salaam mwezi wa ngapi? La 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 la. Ni kama nitakuwa Mwanza, ni kama nitakuwa Mwanza. Viongozi wanaanza kubadilisha ratiba kwa ajili ya mtu. Sasa nini? Kiongozi kipofu, mwalimu kipofu. Nani akafundisha wenzake wengine wakaimba vizuri? Mimi nilipokuwa mwalimu nilikuwa jasiri, nisiwafiche walimu wenzangu. Akinisumbua mpigaji, mke wangu yuko pale ni shahidi. Mwaka fulani wapigaji wamenigomea wiki mbili mbele ya mkutano wa dinari vijana kati. Kipindi hicho nilikuwa kiongozi. Wamenigomea, hawataki. Alafu wametengeneza tusichana mnajua kuwasaidia twingi twingi, wanatozini nato. Mimi kama yani akishika Joram pale gitaa ndo kanataka kashike maiki. Wamemwambia ashike ima. Wimbo wenyewe ulienda vibaya kwa sababu aliyekuwa anapiga solo mimi sikumuelewa. Bwana asifiwe. Hii safari ya mbinguni hii, mnaweza mkafikiria mnaongozwa na watu, kumbe wamewaletea majini ndio yanasimama mbele yenu. Bwana asifiwe. Walinigomea, niliwapaki pembeni, nikawaita wale wanaojaribisha jaribisha na wajaribisha, nikasema tutakuwa na maombi ya siku nzima, hatutashika magitaa, tuna maombi. Mungu alete vidole vipya vishuke kutoka mbinguni vianze kupiga magitaa. Omba, omba, omba siku nzima. Naomba na wale wanaojaribisha. Nakwambia tunaanza kushika gitaa kwanza kuwaelekeza. Mikono miepesi. Walianza mazoezi, tukaanza kutengeneza muziki, tukaanza kufanya hivi. Tunakuja kwenye mazoezi, kasichana kanasema mimi hiyo solo sielewi. Haya, paki pembeni. Nikawa mwalimu mwenyewe. Dada jaribisha, kamata maiki. Weka mkono katika jina la Yesu, fungua sauti. Ala, umewahi sikia sauti anayeimba katika Roho Mtakatifu inavyonoga? Akashangaa naye yule, e Bwana, kasauti kameanza kunyoka. He? Nikamwambia kila naye goma utaenda na watu wako. Wameweka, tutaona, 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 tutaona. Tulikuwa tunapiga zoezi usiku na mchana, tunakesha na masolisti wapya. Wanafundishwa kutembea kwenye funguo vizuri, wanatembea kwenye mwendo vizuri. Wale wamegonza, tutaona, tutaona. Mwingine anajua ataenda kupigana na ushirika fulani, ilaje kutukomesha. Bwana asifiwe. Unajua ulipofika ule mkutano, wanashangaa watu wameokota namba, jamaa wanaenda kushika magitaa, wengine wale wanaona mastaa wamekaa pembeni. Acha muziki upigwe, acha watu waimbe, acha washike nafasi nzuri. Bwana asifiwe. Tuna watu mnafikiri ni watumishi wa Mungu kwenye kwaya, ni majini, hawapo kwenye ule ufalme, wanaishi kwa ajili ya nafsi zao. Mungu hayupo ndani. Na bahati mbaya kiongozi akawa kipofu na mwalimu ni kipofu mwenzao. Ho ho, mtaona. Mbona hapa hamjapiga makofi? Bwana asifiwe. Sikiliza, hatukabili msimu mpya kwa namna ya kuimba, tunaukabili msimu mpya kwa toba. Bwana asifiwe. Usije ukajivunia kwamba ulimzalia Mungu matunda, wakati mwingine Mungu hakukuona. Hamjasoma Biblia inasema wengine watasema tulitoa pepo, anasema wala sikukujua. Kwa nini? Nguvu inayoshukaga kutoa mapepo sio ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza akatumia hata jiwe likasimama, Roho wa Mungu akashuka, mapepo yakaondoka, lakini yule aliyesimama hana uhusiano kabisa na ile huduma inayofanyika pale. Kwa hiyo Lazima tuingie kwenye toba, na tunapoingia kwenye toba lazima ufuatilie kwamba okay, nimemfanyia nini Mungu mwaka huu? Wengine ndio mmeisha kubishana tu. Hujawahi ona wanaenda kanisani watu kazi yao ni kubishana tu, kubishana. Hajiulizi hivi Mungu ameniweka hapa kwa ajili ya kubishana na watu au kuna kitu Mungu anauliza? Hebu angalia umetumikaje kwenye kanisa kwa mwaka wa 2023. Yaani sasa ungekuja hapa pam, kila mtu kazi yake ionyeshwe, utaonyesha kitu gani? Wengine ni umbea tu ndio ulioubeba. Wengine umebeba uchungu tu mwaka mzima ni kusema wenzio. Utafikiri umetengenezewa. Yaani kuna watu wana notebook za kusema wenzako. Ana kremu mavazi ya wenzake, hajawahi yafuatilia ya kwake. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya. Ndio maana unaweza ukavaa nguo zinakukataa kwa sababu una tabia ya kusema sema wenzio, Mungu anakunyosha. Kila ukinunua kanzu utafikiri gauni. Kwa nini? Si ulikuwa unasema wenzio? Na ndio maana kuna watu nguo haijawahi mkaa mtu mwilini. Yeye amekaliwa na mdomo tu. Haleluya. Jamani, haleluya. Unamalizaje msimu huu wa 2023? Na umefanya nini kwa Bwana? Ukijua hujafanya chochote, ni lazima jioni ya leo umwambie Bwana nimekosa. Niwaambie wapendwa, hiki hakifichiki. Tusipotengeneza, tusitarajie mfumo mwema mwakani. Hayo maisha unayosema mwaka huu ulikuwa mgumu, vyuma vimekaza, sipana zinaongezeka za kukazia. Kwani lazima tuwe na toba. Na toba yetu ya kwanza ni lazima tujutie kuwa hatujamzalia Mungu matunda. Tumekaa kama mti uliostawi tu. Kila siku Mungu analeta chakula. Kila siku Mungu analeta wahubiri. Umeletewa wahubiri wangapi mwaka huu? Umesikiliza mahubiri mangapi? Mengine umesikiliza YouTube, mengine umesikiliza kwenye nyumba yako umekaa, mengine umesikiliza kutoka Kenya, mengine umesikiliza kutoka South Africa. Umeshika wahubiri wamekaa humu, lakini maisha yako hayana ushuhuda hata kidogo. Hakuna ulichofanya. Ni mipango yako tu ndio iliyojaa. Hata leo wakiufunua moyo wako hivi hakuna chembe hata moja ya kuwaza juu ya utumishi. Utashangaa unawaza mipango yako tu. Hatukienda kuangalia watu wanaoyawaza ya mwakani, watu wanawaza tu hivi mwakani nitajenga, hivi mwakani Mungu atanipa mtaji. Hata tungewaambia leteni karatasi za maombi hapa, hutakuta mtu anayeleta maombi ya toba kwamba Mungu, najua kabisa sikutoboa kwa sababu ya upumbavu wangu, nilifanya uovu mbele zako. Wengi utakuta wana maombi, Mungu naomba nyumba, Mungu naomba mtaji, Mungu nimesoma vyeti vyangu havionekani, vitakase kwa damu ya Yesu. Wewe umetakasika? Cheti kitatakasweje wakati wewe mwenyewe ni mchafu? Sikiliza, Biblia inasema ukienenda kwa haki mbele za Mungu, Bwana atatuma utisho mbele yako, utakutangulia. Kila utakaoendea watafadhaika mbele yako. Kwa lugha nyepesi, kila utakaoendea waliojipanga kukuzuia wataachilia mazuio yao, wewe utapenya. Ni mazuio mangapi uliyozuiliwa? Angalia, tulio wengi humu, ushuhuda wetu tunahadisia mafanikio ya nyuma, hatuna mafanikio ya leo. Usione nyumba hii niliyojenga mwaka ule, mwaka ule. Sikiliza nikwambie, kubaki na kamuujiza ka mwaka ule itahesabika kwa wewe ni mkosi, kwa sababu hujapata ujasiri wa kukiendea kiti cha Bwana kwa rehema, alafu Mungu akakupa mambo mengine mapya ya ushuhuda. Kuto kufanikiwa kwako wewe ni dhambi. Kwa nini? Mafanikio yako yana nafasi ya kuvusha watu, na kushindwa kwako kuna nafasi ya kuangusha watu wengi. Watu wengi tumekuwa vitasa vya watu kwa sababu hatujawaonyesha watu njia ya Bwana. Kupigika sisi ndo namba moja, kulala na njaa sisi ndo namba moja, kushindwa kuvaa vizuri sisi ndo namba moja.
Kila kitu unakuta vitu vingi vingi vinaenda kwa wengine. Sikiliza, Mungu hajashindwa, shida iko kwako. Na ili uweze kuvuka hapa lazima toba. Mwambie jirani yako toba ni ya muhimu. Naomba simama mahali.